Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi tena kwa mara nyingine Dr. Abbas Faki Haji kutoka katika hospitali ya Rahma iliyopo Kilimani mjini Zanzibar. Ni daktari kutoka katika kitengo cha viungo ama physiotherapy. Niko hapa kwa ajili ya mwendelezo wa kipindi chetu katika kipindi maalum hichi cha Uliza na Daktari, na leo tuna suala jingine ambalo limeulizwa katika channel yetu hii. Swali linasema, nina kazi ya kukaa ofisini kwa saa nyingi kila siku. Kwa sasa ninasumbuliwa na maumivu ya mgongo kwa chini. Nini ushauri ama vipi tunamsaidia mtu kama huyu? Suala lake linagusa moja kwa moja katika sehemu ya mgongo wa chini, kitaalamu tunaita lower back. Hii ni sehemu ambayo imetengenezeka kwa vifupa vitano pamoja na diski. Hii ni sehemu ambayo huwa ina support uti mzima wa mgongo wa mwanadamu. Uti wa mgongo umegawika katika sehemu kubwa nne. Sehemu za shingo tunaita kama ni cervical spine, kuna sehemu ya kati ya mgongo inaitwa kama thoracic spine, na kuna sehemu ya chini inaitwa kama lumbar spine, na sehemu ya mwisho inaitwa ni sacral ama lumbosacral spine ama lumbosacral. Maumivu katika sehemu ya chini ya mgongo mara nyingi husababishwa na kitako cha muda mrefu kama lilivyoulizwa swali. Na kwa nini mtu anapata maumivu makali katika sehemu ya chini ya mgongo na hasa hasa anapokuwa anafanya kazi za ofisini? Maumivu katika sehemu ya chini ya mgongo mara nyingi hutengenezeka kutokana na mkandamizo mkubwa wa kifupa nambari 3 na nambari 4 katika kifupa cha lumbar spine. Kifupa hichi ndicho kifupa ambacho ama vifupa hivi ndivyo ambavyo vinachukua uzito mkubwa wa mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo mtu kama itakuwa uzito wake wa mwili ni mkubwa, basi anapokuwa anatumia muda mrefu kukaa, mara nyingi mkandamizo wa uzito wa mwili huwa unaathiri sehemu ya diski katika vifupa hivyo. Lakini misuli, uchovu wa misuli nao vile vile husababisha maumivu ya mgongo katika sehemu hii ya chini. Mfano, msuli wa erector spinae, msuli ambao unazuia uti wa mgongo unaoanzia eneo kutoka katika eneo la mkanda mpaka katika kifupa cha kisogo nyuma. Misuli hii mara nyingi huwa inafanya kazi kuzuia mgongo. Uwezo wa msuli kufanya kazi kwa mtu ambaye sio gymnastic, maana yake sio mtu ambaye ana train misuli yake, hafanyi mazoezi yale ya kuongeza nguvu misuli, mara nyingi msuli wake huwa unaweza kuhimili kufanya kazi kwa muda wa nusu saa. Ikiwa mtu ametumia kiwango cha zaidi ya dakika 30 katika kukaa, msuli unatengeneza uchovu. Unapotengeneza uchovu tunaita kama ni fatigue. Fatigue ile inapelekea kuzalisha lactic acid, na ukiangalia mtu mathalan anashindwa kufanya changing ya position ama kufanya stretching ama kufanya jambo lolote la kubadilisha msuli ule usitumike kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo anapokuwa anashindwa kufanya namna kama hiyo, msuli unabakia kuwa katika hali ya uchovu. Unapokuwa katika hali ya uchovu, una create sasa, unatengeneza maumivu. Ndiyo maana mtu anaanza kuhisi maumivu kidogo kidogo katika sehemu moja katika mgongo wake, ama muda mwingine anaweza akapata hisia za maumivu kama kunyukuliwa, ama muda mwingine anaweza kupata hisia za maumivu lakini yanaambatana na ujoto kidogo katika sehemu hiyo. Lakini hali kadhalika, kwa kumalizia, mtu anaweza akawa na tatizo tayari la diski katika asili yake ya matatizo katika uti wa mgongo, alafu diski hiyo ikawa ni sababu ya yeye kupata maumivu wakati anapokaa muda mwingi. Kwa hiyo mtu kama huyu anahitajika kumuona mtaalamu wa viungo Kumwelezea na kumfahamisha aina gani ya matibabu ambayo anatakikana apate, lakini ukaaji sahihi, halikadhalika utumiaji wa dawa, kwa muda gani unatakiwa atumie dawa, muda gani anatakiwa afanye mazoezi na muda gani anatakiwa anyanyuke kutoka katika kukaa. Na tunaweza vile vile kuwasiliana kwa simu namba ambazo zipo hapo chini ya skrini yako, na unaweza kusubscribe channel yetu hii kwa ajili ya kupata elimu zaidi ya mafunzo haya yanayotolewa hapa katika channel yetu katika vipindi tofauti tofauti. Asante.